Amechezea familia za watu wengi, ametenganisha baba na mama, ametenganisha wazazi na watoto, na kulilia Mungu, nanyenyekea kwako Baba, nikileta familia langu kwako, tushike mkono tusianguke. Mimi nishinde shetani na tamaa zake zote, mume wangu ashinde shetani na tamaa zake zote, mke wangu ashinde shetani na tamaa zake zote, watoto wetu washinde shetani na tamaa zake zote.
Mpendwa mtazamaji, ni furaha yangu tena siku ya leo kukutana pamoja nawe tunapoendelesha safari yetu hii ya juma la maombi, na kumbuka kwamba leo ni siku ya 6 sasa tangu tumeanza safari hii, na kesho tutaweza kuwa na somo letu la mwisho. Ninamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa sababu amenipatia uwezo huu wa kuweza kukufikia kupitia channel hii Matumaini TV, na ndiyo maana kama bado hauja subscribe katika channel hii, naomba uweze kuyafanya ili mafundisho yetu mengine yatakaporushwa yaweze kufikia mahali pote ambako unapatikana. Lakini pia nakuwa na shukurani za pekee kwa ajili yako kwa muda ambao umeendelea kutoa kila siku unapoendelea kufuata mafundisho haya. Hakika Mungu aweze kukubariki kwa juhudi hii. Kwa hivi natamani kupokea shuhuda zako, namna gani uliendelea kubarikiwa katika juma hili la maombi. Unaweza tu kuweka shuhuda yako kwenye comment hapa chini na kutujulisha namna gani ulibarikiwa katika juma hili, ama unaweza kutumia hata namba yetu ya WhatsApp hii ambayo unaiona hapa chini, ambayo inaweza kutuwasilisha tena pamoja nawe zaidi kwa njia ya WhatsApp kwa mambo mengine, kwa ajili ya mahitaji ya maombi, mashauri na kadhalika. Hivi tu Mungu akubariki kwa sababu umekubali kuwa mwaminifu kwa channel yetu hii Matumaini TV. Hivi basi mpendwa, leo natamani kukualika katika somo la 6. Naomba kwanza tuombe, baadaye tuingie katika somo lenyewe. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, namna ulivyokuwa nasi tangu mwanzo wa safari hii ya juma la maombi, tunaomba tena leo baraka zako ziweze kuwa nasi na wale wote ambao wanatufata kwa channel hii wakiwa mbali nasi, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo tunakuja na somo ambalo ni somo ambalo litatutia tena moyo. Ni somo nzuri kabisa, naomba ulifuate mpaka mwisho wake. Linakuwa na kichwa kinachosema ahadi za kushinda nafsi, uinjilisti wa mapinduzi. Ahadi za kushinda nafsi. Kwa mambo rahisi tu inakuwa ni ahadi ya kuokoa mioyo za watu. Kuna ahadi ambayo Mungu ametoa katika maandiko matakatifu ambayo tutaweza kuizungumzia leo. Ahadi kwa wale wote ambao wataingia katika kazi yake, hawatafanya kazi bure. Mungu ametoa ahadi ya kwamba atawapatia uwezo ya kuokoa nafsi za watu, ya kuweza kuwaokoa watu. Kwa hivi mpendwa, natamani tu hata kabla hatujaingia katika somo hili, ujipe moyo katika juhudi zako za kuweza kuokoa mioyo, kwa sababu ahadi ya Mungu ipo pale pale na itatenda kazi. Natamani tusome shairi letu la msingi kabisa ambalo linachukua karibu somo lote la siku ya leo. Na shairi hili linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 3 katika fungu la 20 na 21. Nitasoma hapa, natumia Biblia ya Swahili ya Kongo. Inasema yafuatayo: basi kwake yeye anayeweza kufanya mambo kuliko yote tunayoomba au kufikiri, kwa kadiri ya uwezo unaotenda kazi ndani yetu, kwake uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote kwa milele na milele. Amina. Hili ni ombi la Paulo ambalo anaweza alilitoa kwa watu wa Efeso anapoendelea kuwahakikishia ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo zaidi ya maombi yetu, zaidi ya mafikara yetu. Na niliposoma shairi hili likaweza kunipatia nguvu zaidi, na nikajiuliza pia swali, kama Mungu anaweza kufanya mambo zaidi ya yale tunayoyaomba, na kama Mungu anaweza kufanya mambo zaidi ya yale tunayofikiria, sasa ni kwetu kujiuliza swali, tunafikiria nini ama tunaomba nini? Kwa sababu Mungu anatimiza yale ambayo tunayaomba na hata zaidi. Na Mungu anatenda mambo ambayo tunayafikiria na hata zaidi. Na tunaenda kuona ya kwamba shughuli za kwanza kabisa ambazo zimemweka Mungu atuumbe ni kwa sababu alitamani tuweze kutangaza upendo wake kupitia njia ya uinjilisti. Ina maana kwamba kazi ya kuokoa mioyo ingeweza kuwa kipaumbele katika mafikara yetu. Tungefikiria kila wakati na kutafuta zile ambazo tuliita katika somo za jana ma opportunity katika kila kitu. Mahali pote tukienda tutafute opportunity ya kuingiza upendo wa Mungu, ya kufanya kazi ya uinjilisti. Na hii inaweza kuwa katika Kifaransa tunaita preoccupation majeure. Nikisema katika mafikara yetu tunafikiria namna gani watu wanaweza kuokolewa, tunafikiria namna gani watu wanaweza kupokea upendo wa Kristo. Na hiyo ikiwa mafikara yetu, Mungu anasema kwamba atafanya zaidi ya kile tunachokifikiria, kwa sababu kuna mara hata tunapofikiria kazi ya Mungu tunaifikiria kwa juu juu, lakini Mungu anafanya hata zaidi. Na hata tunapoomba katika maombi yetu, unaona kwamba tunaweza kuomba, lakini Yakobo anasema kuna mara tunaomba vibaya, na kuomba vibaya ni kujiombea tu. Lakini tunapoendelea kuombea hata watu wengine, na zaidi sana wamjue Kristo, waweze kuokolewa, namna tumepewa kazi ya kuweza kuwaombea kila mmoja watu 10, na Mungu anasema kwamba unaweza kuombea watu 10 na Mungu anafanya zaidi ya yale. Mungu anasema kwamba atafanya zaidi ya kile ambacho tunakiomba. Ina maana kwamba tukifikiria sana kazi ya Mungu, Mungu anafanya zaidi. Tukiombea sana kazi ya Mungu, Mungu anafanya zaidi. Tuna malengo ya kufikia kila mmoja familia moja, lakini Mungu anaweza kufanya hata zaidi. Kwa hivi shairi hili ndilo la msingi katika somo letu la leo, na hii inaenda kutupatia nguvu ya kuweza kusonga mbele katika kazi ya uinjilisti, lakini pia inaondoa mashaka yote tunayokuwa nayo, uoga wote tunaokuwa nao, kwa sababu watu wengi bado wangali na mashaka kwamba yawezekana. Katika malengo tunayokuwa nayo katika miaka hii ya kuweza kuokoa mioyo ya watu, watu wengi bado wangali na mashaka, wanajiuliza, je, yawezekana kabisa? Je, yawezekana? Na watu wengine wanajiuliza, je, familia yangu inaweza kabisa kufikia familia ingine na kuileta kwa Kristo? Maandiko matakatifu nasema kwamba yawezekana na hata zaidi, kwani Kristo ana uwezo wa kutenda hata mambo zaidi ya yale ambayo tunaweza kuyafikiria na kuyaomba. Yakobo 4 fungu lake la pili anasema kwamba mara nyingi hatupati vitu kwa sababu hatuombi, na kuna mara hata tukiomba tunaomba vibaya, na ni ushauri ambao tumepewa kwamba tuwe tukimuonesha Mungu haja za moyo wetu, tukimuonesha mafikara yetu na tukimuonesha mipango yetu. Na kama katika siku hizi jambo ambalo limewekwa kuwa kipaumbele kabisa ni kazi ya uinjilisti, tuombee kazi hii na utaona kwamba Mungu atafanya hata zaidi ya kile ambacho tunakiomba. Nakumbuka sana kile ambacho Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi, akiambia pia Petro katika kitabu cha Mathayo 16 katika fungu lake ni la 19, anaposema ya kwamba nitaweza kukupatia funguo, nitakupatia funguo za ufalme. Hili jambo ni lenye maana sana anapoendelesha kwamba ili chochote mtakachokifungua hapa duniani kitakuwa kimefunguliwa pia mbinguni, na chochote mtakachokifunga hapa duniani kitakuwa pia kimefunguliwa huko mbinguni. Katika shairi hili kitu ambacho na kikazia sana ni hii jambo mbili, ufalme pamoja na funguo za ufalme. Hapo wanapozungumzia funguo za ufalme hawaelezei kitu kingine, wanazungumzia tu ule uwezo wa kuweza kuelewa habari njema ama Injili, ambao uwezo ule tuliupokea kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ikiwa alikuja, alikuja pia ili tuweze kupata uwezo wa kuweza kufahamu na kuweza kuelewa Injili. Na Injili ni nini? Ni upendo wa Kristo wa ndani kabisa, upendo wa Mungu wa ndani ambao uliweza kudhihirika kupitia Yesu Kristo. Hiyo ndio Injili. Na upendo huu unaenda kueleweka kupitia kile ambacho Mungu alikifanya anapomtoa Yesu Kristo kuweza kufariki kwa ajili yetu. Yesu Kristo anasema ya kwamba tumepewa uwezo ama funguo. Funguo hiyo uwezo ni uwezo wa kuweza kuelewa Injili.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi nina hofu kwa sababu sijaelewa. Hapana. Ikiwa tumeelewa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa ajili yetu, hiyo ndio uwezo tunao, na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya ni kile ambacho tunaenda kukitangaza kwa watu wengine, ili watu waelewe Kristo ni nani, amefanya nini na kwa nini tunaweza kumtii na kumfuata. Hiyo ndio uwezo, kwa sababu tumevutwa na uwezo huu. Na ufalme ambao unatajwa hapa tu ni injili hiyo hiyo tu, kwa sababu injili ambayo tunabeba ni injili ambayo inaenda kumuinua Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye mwenye mamlaka yote, na mamlaka yake ni yale ambayo ametupatia sisi ili tuweze kuwa na uwezo wa kufahamu habari njema hiyo na kuweza kuitangaza kwa watu wote. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi sitaweza, kwa sababu Mungu amesema tutaomba, tutatenda kazi na Mungu atafanya zaidi. Na ametupatia mamlaka hii na uwezo wa kuweza kuelewa. Inatosha tu tuweze kujiweka kwake, yeye anayekuwa na uwezo wote, ili tutende kazi hii na yeye aweze kutuongoza katika kazi yake. Ndio maana mpendwa, katika somo hili la siku ya leo, elewa tu ya kwamba tunaweza kuwa na mashaka mengi na hofu nyingi, lakini tuelewe tu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda kile hata ambacho kinakuwa zaidi ya mawazo yetu. Na ukielewa tu hii, simama na kwenda, usihofu. Simama tu na kwenda. Andaa familia yako na mtafute familia zingine, mwende mkutane nao, na katika moyo wako uwe tu ukisema kwamba Mungu amesema kwamba atatenda zaidi ya mafikara yetu, atatenda zaidi ya maombi yetu, na tuende katika kazi pasipo hofu yoyote. Hivi Mungu akubariki tunapoelekea karibu mwisho wa juma hili la maombi na tunapojiandaa katika kazi ya mkutano wa familia. Simama pasipo hofu kwenda, Mungu yu pamoja nasi, ametupatia uwezo. Mungu akubariki tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, na kushukuru tena kwa namna pekee siku ya leo kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia tuweze kusikia neno lako. Asante kwa uwezo wako ambao umetupatia na umeahidi ya kwamba utafanya zaidi ya mafikara yetu na maombi yetu. Ombi yetu ni kwamba Bwana uyatende sawasawa na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Twashuka mbele zako, okoa familia zetu.
E Bwana,
Uonekane umekaa nasi, utulinde katika pendo na tuwe waaminifu kwako.
Sisi Bwana twashuka
Mbele zako, okoa familia zetu.
E Yesu,
Uonekane umekaa nasi, utulinde katika pendo na tuwe waaminifu kwako. Shetani amechezea familia za watu wengi, ametenganisha baba na mama,
Tena
ametenganisha wazazi na watoto, na kulilia Mungu, nanyenyekea kwako Baba, nikileta familia
Shetani sikutaki